Na kamati iliyoandaa tamasha la kimataifa la utamaduni imewashukuru wadau wote waliochangia mafanikio ya tamasha hilo kwa kiasi kikubwa, ambapo kwa mujibu wa mdhamini wa Kilimanjaro Dialogue Institute Habib Miraji, baadhi ya changamoto zilizojitokeza hazikudhuru kwa kiasi kikubwa, japo zinahitajiwa kufanyiwa kazi.
Tumemaliza tamasha letu la lugha na utamaduni hivi karibuni, na hii ni fursa pekee sasa hivi kwanza ya kutoa shukrani kwa wale wote waliotusaidia kufanikisha tamasha hili. Wengi wanafikiri moja tamasha hili ni kama matamasha mengine ambayo yamekuwa yanafanyika, matamasha ya kidini ama matamasha ya wasanii mbalimbali, lakini hili tamasha limekuwa tofauti na haya matamasha kwa sababu ya malengo yake. Tunapojitolea kufanya vitu vizuri kama hivi, tulitegemea tusaidiwe. Mwisho labda nitoe tu shukrani wale wote makampuni yaliyojitolea na tu mgeni wetu rasmi, makamu wa rais mstaafu mzee wetu Gharib Bilal, ambaye alitoa nasaha na ujumbe mzito uliofanana na marais wengine.
Habibu Miraji huyo akieleza kwa kushukuru hasa tamasha hilo.